Uliniweka moyoni tofauti na wengi, daima nikadhamiria kuutumikia na kuliweka hadharani. Kopa la Upendo, ushirikiano wako ni wa uhakika. 2025 Highlands FM, sisi na wewe pamoja.
Ulimwengu wote umetawaliwa kwa nia njema kabisa na mabadiliko ya kiteknolojia. Mabadiliko ya kiteknolojia. Na sisi hatujataka upitwe. Karibu kwenye Digital Leo. Digital Leo. Kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 4 asubuhi hapa Highlands FM.
Hujambo msikilizaji wa 92.5 Highlands FM Radio. Ni Ijumaa nyingine tena ambayo tunakuwa tumekutana hapa katika jukwaa letu la kuweza kuhakikisha tunapeana elimu kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Mimi nikukaribishe sana siku hii ya leo, nipo na mwenzangu hapa, langu jina Samuel Mwana wa Mpogole, lakini huyu bidada anaitwa.
Mi naitwa Fatna Suleimani na leo bwana tunazungumzia jinsi ya kuunda na kudhibiti akaunti ya mitandao ya kijamii.
Wewe una akaunti ya mitandao ya kijamii uliniambia siku ile, nakumbuka kwenye kipindi kilichopita, na ukaniambia kwamba unapenda sana kujisnap kupitia TikTok.
Ya kabisa na akaunti. Ya, napenda sana kujisnap.
Lakini huko nako kumekuwa kuna changamoto kama ilivyo kwenye Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau WhatsApp.
Kabisa. Kabisa.
Watu wamekuwa wakihakiwa akaunti zao.
Ya, watu wamekuwa wakihakiwa akaunti zao na imekuwa ni kwa njia tofauti tofauti. Watu sasa hivi wanakuja na mbinu mpya, unashangaa unakutana na linki tu imetumwa kwenye akaunti yako, unaambiwa ingia. Na sasa hivi tunavyojua ajira ni ngumu, ukikutana na linki basi unabofya, kumbe ndio umeshajiingiza kwenye mkenge.
Digital Leo. Digital Leo.
Naam, basi hayo na mengine mengi, ungana nasi katika kipindi hiki bora cha Digital Leo kupitia 92.5 Highlands FM Radio uweze kufahamu kinagaubaga namna ya kuweza kufungua akaunti kupitia mitandao hiyo ambayo tumeitaja, lakini kadhalika namna bora ya kuweza kulinda usiweze kuhakiwa.
Ndio.
Nambari ya kuweza kushirikiana nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi ni 0767 000 927. Nikukumbushe tu kwa mara nyingine, langu jina Samuel Mwana Mpogole, mwenzangu Bi Fatna Sulemani. Tunakukaribisha hapa uwe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu kubwa kwenye maisha yetu na lakini watu wengi bado wanakutana na changamoto katika kuunda na kudhibiti akaunti zao.
Naam.
Ehe, sasa leo tutakupeleka hatua kwa hatua katika mchakato wa kujiandikisha, kupangilia wasifu wako na kutumia jukwaa hili.
Wakati tukielekea katika hatua kwa hatua kama ulivyokwisha kusema Fatna, lakini kuna watu pia wapo huko mtaani, wao wana mawazo tofauti, wana mitazamo yao.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Tumewatajia hapa namba ya kuweza kutuma ujumbe wako mfupi, lakini pia tutakuja kusikia watu wanasema nini, wana maoni gani kutoka huko mtaani. Lakini hatua ya kwanza, bila kupoteza muda, ni kuambie tu ni kusajili au kufungua akaunti yako.
Kabisa. Aha, unajisajili na unafungua akaunti yako.
Naam, yani unapofungua akaunti yako ndipo ambapo unapitia hatua za kujisajili.
Unakuwa aha, sawa.
Kabla ya kuanza kutumia mtandao wa kijamii wowote, unahitaji kutengeneza akaunti au tunaweza tukasema jukwaa, ambako huku nazungumzia haijalishi wewe unatumia Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, TikTok, kote huko. Licha ya changamoto ambazo zinakuwepo, mimi nikwambie jambo la muhimu ambalo unatakiwa uweze kulizingatia ni kuweza kuhakikisha unafungua akaunti yako na unaitumia kiufasaha kabisa.
Ndio. Kabisa. Aha, kwa hiyo ukifungua hauwezi ukawa na jukwaa kabla hujafungua akaunti yako.
Hakika.
Ehe, na unatakiwa ufuate vipengele kwa vipengele wakati unafungua akaunti yako.
Naam, na moja ya vipengele ambavyo unatakiwa uzingatie ni kuchagua jukwaa kwanza.
Ndio.
Huwezi kusema mimi nataka nifungue Facebook, unaenda kufungua Twitter.
Ya. Na una jukwaa la Facebook. Hiyo itakuwa ni mtihani.
Kwa hiyo lazima uweze kuzingatia.
Ndio.
Lakini kitu kingine uwe na application yenyewe, kwa sababu unaweza kuwa unatumia huenda ni simu ya aina yoyote, lakini lazima uweze kuwa na account application yenyewe ambayo hiyo itakuruhusu uweze kuingia.
Ya, kabisa. Ya, kabisa. Application yenyewe.
Lakini vile vile unatakiwa uingize taarifa zako, na baada ya kuwa na hiyo application husika, huenda ni Facebook, Instagram, Google, kupitia Play Store unaweza ukadownload kule na mambo yakakaa vizuri kabisa.
Ya, taarifa binafsi. Ndio. Yeah.
Lakini sasa ukishafanya hivyo, basi unaingiza taarifa zako sasa kwenye hilo jukwaa, ambapo huko unatumia jina lako kamili au halisi ambalo unataka kulitumia, namba ya simu, lakini vile vile jina la mtumiaji.
Kabisa. Yeah.
Hilo lazima uzingatie. Kuna akaunti unayoitumia, lakini jina ambalo unataka na
Zingatie jina. Aha. Jina la mtumiaji. Aha, hapa kwenye jina la mtumiaji. Yaani kuna lile jina la mtumiaji. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anaandika jina ambalo silo.
Pale pana shida, na tutakuja kufahamu watu kwa nini pia wamekuwa wakifanya hivyo.
Pana shida eh? Yeah, wakifanya hivyo kabisa.
Lakini bila kusahau nywila au password imara, wengine wanasema strong, ambazo zitakusaidia.
Mm. Strong. Hapa kwenye password ndo kuna mtihani hapa, kwa sababu password baadhi ya watu wamekuwa wakisahau sana password zao na wamekuwa yeah, mimi imeshanikuta nilisahau password yangu, lakini sasa hivi nimekuwa na strong password.
Ndio? Na ulishawahi kusahau nini? Uliposahau mwisho wa siku ukapoteza taarifa zako.
Nikapoteza taarifa zangu, alafu kibaya zaidi nilikuwa nimeweka akaunti yangu ya Instagram private.
Hatari.
Kwa hiyo hata vile vitu ambavyo nilikuwa na posti au nilikuwa natumia, nilikuwa siwezi kuviingiza, sina access hiyo kwa sababu nilikuwa nimeshainania akaunti yangu.
Okay.
Kwa hiyo ni mtihani huo.
Sawa, lakini kitu kingine ambacho mimi naweza kukwambia cha mwisho au tunapoelekea mwishoni kuhusiana na hivi vipengele au vigezo ambavyo unatakiwa uweze kuvizingatia ni kuthibitisha akaunti yako.
Mm. Ndio. Kabisa.
Baadhi huwa tunapofungua hii inakuja message kwenye simu yetu, wengine inakwambia ingia kwenye email, basi mambo yanakuwa vizuri kabisa.
Yeah. Ndio. Kabisa.
Lakini kipengele cha mwisho, kubali vigezo na masharti.
Mhm.
Soma kwa makini yale maelekezo ambayo huwa wanapewa.
Ehe. Ehe. Usiwe juu juu tu vile unaambiwa yes or no, wewe ni no au yes.
Wengine wanakuta unakwambia skip, una skip, husomi.
Ehe. Unasikia?
Skip, una skip. Sasa ndugu yangu, mwisho wa siku utakuta unaulizwa vitu ambavyo vingekusaidia baadaye au ungepata uelewa na mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
Ehe. Kabisa. Yeah, kwa hiyo usome zile message ambazo zinakuwa zimekufikia hatua kwa hatua na uelewe. Mhm.
Hakika hicho ndio kitu ambacho ni cha msingi kweli kweli, na ukiweka wasifu wako vizuri, basi akaunti yako inaweza kuwa ni rahisi kumtambulisha mtu mwingine au mtu mwingine kukutambua hata anapokuona kupitia majukwaa hayo, na ukaanza kuposti vitu vyako na mambo yanakuwa vizuri kabisa.
Mm. Kabisa, na mambo yakawa vizuri kabisa.
Jambo la muhimu mimi nikwambie sasa, unatakiwa ufanye nini?
Mhm.
Unajua unachotakiwa kufanya?
Yeah, vitu ambavyo unatakiwa kufanya kwanza, picha ya wasifu. Maana picha unatakiwa pale utapo hapa kwenye picha bwana.
Wengine unakuta ameweka picha ya Osama, mwingine anaweka picha ya hayati fulani, mwingine anachagua ua zuri kwa sababu analipenda lozi lozi, sijui.
Ehe, wengine wanaweka hayati. Labda analipenda. Wengine wanaweka tu labda picha labda ya mchezaji fulani sijui nini na nini.
Yeah. Alafu unakuta huyo sio mwanaspoti au anatangaza kipindi cha michezo, lakini anaweka tu.
Ehe, yeah. Lakini kikubwa kizuri zaidi unatakiwa utumie picha nzuri na inayofaa. So zile picha unaweka zile sasa ndo hizo unaweka picha za kina Osama sijui nini na nini. Kama ni mfanya biashara unaweza hata ukatupia picha yako ya biashara yako ambayo unaifanya, ukatupia pale t-shirt na mambo yakawa vizuri kabisa.
Safi kabisa.
Ehe, na sehemu nyingine kuhusu wewe sasa, unatakiwa uandike maelezo mafupi kuhusu wewe. Mfano unaweza ukaandika maslahi yako, kazi yako, biashara.
Na shughuli unazofanya.
Ehe, hapa sasa unaweza ukaandika labda wasifu wako pale ukiushusha.
Na
Ya inakuwa hata rahisi hata kama kuna kazi imetokea mtu akipitia wasifu wako anajua na unaweza ukapata connection.
anajua. Au anataka chakula, mtu ametoka Dar amekuja Mbeya, anataka sehemu nzuri ya kula, wewe unaposti nguo.
Ehe, ya kula chakula. Unaposti nguo sasa.
Atakuuliza kuhusu nguo, au anaweza akaona sio shida yake yeye.
Hata hawezi kuelewa. Kwa hiyo wasifu wako ukiweka pale ukawa mzuri, basi itakuwa inakusaidia hata connection za kazi au vitu vingine. Na pia taarifa za mawasiliano. Ikiwa unatumia mitandao ya kijamii na kwa biashara, unaweza kuweka pale maelezo yako ya mawasiliano, mtu anakupataje, barua pepe. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sasa wewe kupatikana.
Hata namba za simu wekeni, wengine wanaogopa kuna nini.
Ehe, namba za simu sijui nitapigiwa sana, sijui nini.
Mwingine anasema mimi mke wa mtu, mimi mume wa mtu. Kwenye biashara hiyo haijalishi.
Ehe, biashara. Lakini sasa ndio ujiongeze.
Akili si unazo kichwani mwako, unajua kwamba mimi ni mke wa mtu, mimi ni mume wa mtu. Kwa hiyo lazima uzingatie.
Ehe, lakini sasa usumbufu mwingine unasumbua.
Sasa wewe unafanya biashara, si ni mfanya biashara?
We mpongole mke wako akawa anapigiwa pigiwa simu. Ni mfanyabiashara lakini anasumbuliwa.
Kupigiwa simu apigiwe, lakini anajibu nini? Hiyo ndio shida.
Kwa hiyo upigiwe simu, lakini wewe utapojibu, hiyo ndio itakaa vizuri.
Naam.
Aha, basi sawa. Basi mpangilio wako mzuri wa faragha. Unajua unatakiwa urekebishe nani anaweza kuona maelezo yako. Ehe, sio basi kila mtu vitu ukapublish tu, vingine
Kuna vingine ambavyo hutaki mtu avijue, lazima ujue namna ya kuviweka private.
avijue, unaweza ukaviweka private ili usinani. Kwa hiyo ni mambo kama hayo, ni madogo lakini inakuwa yanasaidia sana kwenye jamii zetu.
Okay.
Mhm.
Sawa. Bila kupoteza muda, Fatna, mimi nadhani tuwakumbushe wasikilizaji namba yetu ya simu ya hapa studio, lakini vile vile tutakuja kufahamu huko kwenye jamii wao wanasemaje.
Yeah. Yeah. Ndio. Mm. Wao wanasemaje? Bana, namba ya simu ni 0767 000 927.
Kumbuka kipindi hewani ni Digital Leo ambacho kinakujia hapa kupitia Highlands FM Radio.
Mm.
Na moja kwa moja tuende tukafahamu huko mtaani, huko kwenye jamii, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba watu wanasemaje, watu wanazungumza.
Mhm. Wanasema nini?
Mwenzangu Fatna Sulemani hapa amezungumza na baadhi ya watu, amejadiliana nao kuweza kufahamu mtazamo wao, uelewa wao kuhusiana na mitandao ya kijamii, namna ambavyo wao wanajiunga, namna ambavyo wanadhibiti akaunti zao, wanatumia njia gani hasa.
Mm. Kabisa.
Digital Leo.
Okay, mambo zenu.
Poa.
Kwa majina naitwa Juliana Mguluka, ni mwanafunzi nasomea saluni.
Hello guy, kwa majina naitwa Meli Mlutire, ni mwanafunzi nasomea Secretary and Computer Training.
Hello, kwa majina naitwa Blessy Ayubu na ni mwanafunzi nasomea Hotel Management and Tourism.
Hello guys, kwa majina naitwa Kisa Mwanjala, ni mwanafunzi nasomea Secretary and Computer Training.
Ukizungumzia mitandao ya kijamii, kitu gani kwanza kinakuja kuja haraka? Aha, ehe, Mary.
Yaani ni mitandao yani ambayo inajumuisha jamii fulani, yani jamii kwa ujumla.
Sawa, mwingine?
Kwa mimi ninavyoelewa kuhusu mitandao ya kijamii, labda ni app fulani ambayo inaunganisha watu yani kutoka sehemu mbalimbali. Yani kwa sasa hivi wanasema kwamba mitandao ya kijamii inafanya kwamba dunia iwe kama kijiji, ndo naelewa hivyo.
Sawa jamani, vizuri sana. Okay, nani ambaye ana akaunti ya mtandao wote wa kijamii?
Mimi nina akaunti ya WhatsApp na Facebook.
Sawa, nani ambaye alikufungulia hizo akaunti?
Nilizifungua mimi mwenyewe.
Waje, tuende kwa dada hapa naye atuambie yeye ana akaunti gani za mitandao ya kijamii. He, mambo.
Poa, mimi nina akaunti ya Facebook, TikTok na WhatsApp.
Hongera.
Asante.
Ya, tuende kwa Bless hapa. Ehe, wewe nani alikufungulia akaunti yako?
Mimi akaunti yangu nilijifungulia mimi mwenyewe. Mimi akaunti yangu nikaanza kwa kujaza zile taarifa zangu binafsi ambazo zinahitajika kwenye akaunti. Baada ya hapo nikaandika email yangu pale, wakahitaji tena kuandika sijui tarehe niliyozaliwa, ndo akaunti ikawa imefunguka tayari.
Sawa, ehe. Mary, una akaunti?
Nilikuwa nayo moja tu.
Nani alikufungulia hiyo akaunti ya hiyo moja? Kwa nini haupendi kutumia mitandao ya kijamii?
Yaani sipendi. Kwanza inamaliza, yani tuseme bando, hela, inahitaji hela, uwe na hela. Kama mimi hapa sina hela, ndio maana sipendi kutumia.
Ehe, wewe kwa nini hutumii akaunti?
Niliamua tu kutokutumia kwa sababu sipendi. Sana sinatumia tu kwenye kompyuta au kwenye simu hizi hapana, sipendelei ndio.
Sio mambo yako. Sawa, tuje kwa dada hapa, alisema yeye amefungua mwenyewe, tuambie na yeye alifunguaje na ilikuwaje.
Kwanza kabisa mimi nilifungua akaunti kwa kutumia email, ambayo email nilianza kwa kufungua Google. Ukifungua Google unapata email ambayo inategemea wewe kwenye akaunti yako unataka kutumia nini. Kuna pale maana wanaandika udai namba, uandike namba ya simu au email yako ya Google. Mimi hapa niliandika email yangu ya Google kwa sababu itanirahisishia hata ambapo nitapoteza simu yangu, nikikumbuka ile email yangu ya Google nikiijaza kwenye hiyo simu nyingine ambayo nitaipata, itanirahisishia kupata taarifa zangu zote za mwanzo zilizokuwa kwenye simu ile nyingine. So nilitumia email yangu kujaza taarifa zangu.
Sawa, hongera. Okay, tunakuja kipengele kingine. Wewe unadhibitije akaunti yako? Unaitwa nani?
Naitwa Blessy.
Ehe, unadhibitije akaunti yako?
Kwa mimi hapa naweza nikadhibiti akaunti yangu kwa kuweka password. Ili password inaimarisha ulinzi kwenye simu yangu, sio kila mtu atakayekuja ataingia tu kwenye akaunti yangu bila ruhusa yangu mimi hapa. Kwa mimi hapa naona njia yangu rahisi hapa kudhibiti akaunti yangu ni
Sawa, ushawahi kusahau password yako? Sawa, tuje kwa mwingine hapa mwenye akaunti, afu tuje ambao hawana akaunti kwa sababu tutakuwa mmejifunza. Ehe, dada hapa wewe unadhibitije akaunti yako?
Kwa mimi hapa mara nyingi sana akaunti kuibiwa au kudukuliwa ni kutokana na vile ambavyo mtu anakuwa labda ana marafiki wengi kwenye mitandao ya kijamii, hizi social media kama Facebook na nini. Kwa kuepuka na uko kudukua hizi akaunti ni kupunguza marafiki wengi, kwa sababu kuna limit pale ya marafiki imewekwa, na sio kwamba marafiki wote hivyo wanakuwa wana lengo moja na nini. Alafu kingine kinachoweza kudhibiti ni kama hivyo alivyosema Blessy kwamba password, kuna zile password mtu ameweka kwenye akaunti yake, ni mtu hawezi kufungua ile akaunti yake mpaka labda awe rafiki yake wa karibu.
Wewe sasa naamini umejifunza kitu Mary. Faida ya mitandao ya kijamii kwa unavyoona.
Husaidia yani kugundua vitu kama ni utengenezaji wa vitu, kwa mfano keki, vyakula kupika, hivyo.
Sawa, tuje kwa Mary hapa.
Faida ambayo naipata kutangaza biashara, kujifunza vitu mbalimbali kama ususi, mtu anakuwa ni msusi, anananilia, anajihusisha kwenye mitandao ya kijamii, hivyo mi najua.
Jinsi gani unatumia mtandao wako wa kijamii?
Kwa mimi hapa natumia mtandao wa kijamii labda kwa kupata marafiki wengi, kwa kutangaza biashara labda, kwa kujifunza mambo mbalimbali.
Unatumiaje, jinsi gani unatumia mitandao ya kijamii?
Kwa mimi hapa natumia mitandao ya kijamii kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, mimi hapa najifunza kusuka. So mara nyingi sana mtandao wangu wa kijamii natumia jinsi gani naweza nikajifunza kusuka kwa haraka na jinsi gani naweza nikatangaza biashara au kipaji ambacho nafanya. Ndio mara nyingi natumia hivyo mitandao ya kijamii. Mbali na hivyo, mitandao ya kijamii ina kazi nyingi sana kama tunavyoona huko, tunapata taarifa za nje na ndani ya nchi hivyo. Kwa mitandao ya kijamii ina faida nyingi sana. Kwa mimi hapa nashauri jamii itumie mitandao ya kijamii, lakini itumie vizuri mitandao ya kijamii, maana tunaona huko tukiingia kwenye social media tunaona kuna watu wanatumia vibaya mitandao ya kijamii, wanaposti mambo mabaya. Lakini tunawashauri kwamba unapotumia mitandao ya kijamii jaribu kuposti kitu ambacho kinaendana na wakati na maadili, ambapo wote tunaweza tukajifunza kutokana na wewe kitu ulichoposti.
Sawa. Mary?
Kama alivyosema Juliana, mi hapa yani kwa ushauri wangu ni kutumia tu vizuri mitandao hiyo, maana hadi watoto huwa wanaona. Kwao inabidi waposti vitu vizuri.
Dada?
Kwa mimi hapa nawashauri watu watumie mitandao ya kijamii katika kutangaza biashara lao na sio vinginevyo. Kama wale wengine, kuna watu wanaweza wakawa wanaposti picha za ngono. Mitandao ya kijamii haitakiwi kutumika hivyo. Mitandao ya kijamii inabidi itumike vizuri.
Ulimwengu wote umetawaliwa kwa nia njema kabisa na mabadiliko ya kiteknolojia. Mabadiliko ya kiteknolojia. Na sisi hatujataka upitwe. Karibu kwenye Digital Leo. Digital Leo. Kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 4 asubuhi hapa Highlands FM.
Haya, mimi nikupongeze ndugu yangu Bifat na namna ambavyo umezungumza na watu, lakini kama kuna wengine wamekuwa
Yeah. Ehe, kuna vijana wengine hapo hawana akaunti yoyote, wamezungumzia kwamba wao sio mambo yao, kwanza wanaangalia ni gharama.
yani hawana uelewa wa kutosha
Wao hawana uelewa ya kutosha, lakini mwishoni walionekana kupata elimu kidogo kwa kupenda kwa wale wenzao ambao wamefanyaje, wana akaunti zao, jinsi wanadhibiti.
kupenda.
Nipenda binti moja alikuwa anasema yeye akaunti yake, password yake ndio kila kitu, kwa hiyo anadhibiti taarifa zake ya kabisa.
Nimemsikia hapo namna alivyoongea. Naam, na hii inaweza ikatusaidia sana mitandao ya kijamii katika kukuza biashara zetu, lakini vile vile kutunza taarifa zetu na mambo kadha wa kadha.
Ndio kabisa. Ya, na unatangaza biashara yako na mambo yakawa vizuri. Sawa bwana, twende sawa, turudi tena mtaani bwana, ambapo mwenzangu Mpogole hapa studio amefanya mahojiano na baadhi kuhusiana na uundaji wa akaunti na namna wanavyozisimamia na wanavyozitumia.
Mi naitwa Emmanuel, nipo Mbeya hapa. Kuhusu mitandao ya kijamii naitumia ndiyo, lakini kwenye ishu ya kujilinda kidogo sijui namna ya kujilinda kiukweli, kwa sababu nasikia kuna watu wanadukua, wanaweza wakachukua taarifa zangu, wakachukua mitandao yangu, lakini elimu ya namna ya kujilinda kidogo sina. Kwa hiyo kama itakuja kunitokea nafikiri itakuwa tatizo, lakini elimu ya kujilinda kabisa hapana.
Kwa upande wako nadhani sasa nini kiweze kufanyika
Nafikiri ningepata elimu ya namna ya kujilinda na kulinda mitandao yangu ingenisaidia, kwa sababu nategemea baadaye labda itaniletea faida. Naweza nikaweka taarifa zangu sahihi, lakini atakaye kuja kudukua sijui atakuwa na nia gani. Kwa hiyo nafikiri ili kuepuka madhara kuna umuhimu wa kupata elimu ili inisaidie namna ya kulinda mitandao yangu.
katika jamii unayoishi au wewe mwenyewe ulishaitokea wakati ukadukuliwa?
Kwangu mimi bado hapana, lakini nimewahi kusikia kwa marafiki zangu karibu kwamba alikuwa anatumia mtandao wake, kwa mfano WhatsApp, akaa anakuta taarifa zinazotolewa kwenye magrupu mengine si za kwake, za kwake yeye. Niliona ile kadhia ambayo ameipata. Kwa hiyo kwangu mimi hapana, ila kwa watu wa karibu yangu nimeona mara kadhaa.
Na unapofungua Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine huwa unazingatia hasa kitu gani?
Kwangu mimi nilifungua tu kwa sababu nilipata simu kubwa wakati nafungua kipindi hicho. Nilifungua kwa sababu nina simu kubwa, inabidi niwe na Instagram niangalie vitu vinavyoendelea. Nilifungua WhatsApp kwa sababu ndio na simu kubwa inanitaka niwe hivi.
Naitwa Angel.
Enjo, kwa upande wako unapofungua akaunti au mitandao ya kijamii huwa unazingatia nini hasa?
Mimi nikiwa nafungua akaunti yangu, cha kwanza nazingatia vitu vyangu binafsi kama miaka, kama jina langu kama lipo kamili, kingine na kushika namba zangu za simu zote. Ili mtu asiweze kunihaki, lazima niweke password ili usijue taarifa zangu za muhimu. Cha pili lazima niweke, baada ya password lazima niweke picha. Hapo cha kufanya inabidi nipate elimu ili nisiweze kuhakiwa akaunti yangu kama hivyo maswali unavyoniuliza ni Ili mtu mfano mtu hata akinihack iwe ni rahisi nijue.
Haki ya Mungu, mambo ni mengi kwa mtaani.
Umewasikia wanavyozungumza ndugu yangu.
Ya, kuna watu wengine hawafahamu kabisa.
Wanatumia mitandao hii ya kijamii lakini hawajui, wanajua kuna kuhakiwa, hawajui namna ya kudhibiti akaunti zao, hawajui namna ya kujilinda.
Ya kudhibiti kabisa, alafu kabisa.
Yaani wapo tu.
Ya, wapo. Alafu kitu kingine unakuta
Alafu isije kawa na msikilizaji naye ndo wale. Bana, utatusamea lakini ndio tunapeana elimu eh?
mambo ni mengi. Kabisa. Alafu kitu kingine bwana, hapo kwenye mitandao unakuta mwingine anaundiwa na mtu au mtu anamuunganisha kwenye akaunti, maelezo anawekiwa. Kwa hiyo yeye hajui chochote. Kwa hiyo unakuta mtu anatengenezewa. Maana wengine wanakuambia mimi nimeonekana na rafiki yangu, mimi sijui maelezo yangu yote. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwenye kudhibiti akaunti ya mtu.
Lakini pamoja na haya yote ambayo tunayazungumza siku hii ya leo bwana, huwezi kuwatenganisha vijana na teknolojia, vijana na mitandao ya kijamii.
Mm. Kabisa. We. Mhm.
Wakubwa kwa watoto wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii, lakini hasa vijana.
Kabisa.
Sasa tuende tukasikie baadhi pia ya vijana hapa ambao nao wana uelewa gani kuhusiana na swala zima la matumizi haya ya mitandao ya kijamii, lakini vile vile kuhusiana na namna wanavyodhibiti taarifa zao.
Mhm. Mtandao. Mm. Kabisa.
Ndiyo, kwa majina naitwa Mif Kibona, ni mdau wa mitandao ya kijamii na nina uzoefu wa kufungua akaunti mbalimbali za mitandao. Kwa upande wangu, namna ambavyo huwa naweza kujikinga na udukuzi wa mitandao ya kijamii, kitu cha kwanza ambacho huwa nakizingatia ni kuepukana na linki ambazo sizifahamu, sijajua, yani sijajua, nimeiona tu linki, sijajua inahusiana na nini, naepukana nao kuifungua, nikimaanisha kwamba kufungua linki ambayo, yani linki yoyote ile ambayo tu umeiona unaweza ukaifungua, au kitu chochote ambacho kimetumwa tu kwenye simu yako unaweza ukakifungua. Cha tatu ni kutunza taarifa za simu yangu, taarifa za simu yangu ama taarifa za akaunti yangu, nikimaanisha hivyo, mfano wa password ya account, passcode za account, details za account baadhi ambazo zinatakiwa ziwe private na mtu mhusika. Cha tatu ni kuto share kila kitu. Kila kitu unaweza ukashare, mtu ameshare kwako na uka accept moja kwa moja. Kuepuka hizi share share, mtu anaweza kama ameshare kitu labda picha au ameshare link kwa mtandao wa kijamii, ametag account yako moja kwa moja uka accept kuingia kwenye nani yako. Hiyo ni kitu ambayo huwa nazingatia mara nyingi.
Hapo lipo unafanya nini? Sijui mpenzi, we umeshakula? Napata shauku ya kukuona, kwani tangu nilipotoka nataka nirudi nyumbani, nikupe stori fulani, tukiwa pamoja mezani. Hii kwanza nipigie mpenzi, nipigie,
Nakupigiane,
nipigie na Azizi, nipigie,
nina kazi jikoni,
nipigie wife, nipigie,
nakupigia dale,
nipigie
Kibao hicho chake AT akiwa na Stella Thomas, nipigie.
Mm. Nipigie.
Sasa hivi watu wanapigiana, wanaangaliana kwenye video call na ugomvi huko unatokea.
Kabisa, mtu yuko kabisa mataifa ya mbali, watu wanaishi miaka sijui mwaka mzima, miaka 5, tunaangaliana tu kwenye mitandao ya kijamii.
Zamani watu walikuwa wanaandikiana barua, ikaja hii anipigie ambayo tumeisikia, lakini sasa hivi mtu anakuambia hem, nikuone upo na nani?
Mm. Ehe. Hebu nikuone ehe, sasa hivi hata ukiwa sehemu gani? Mimi nataka nikuone uko sehemu gani. Sasa hivi unapigiwa simu, oh, sijui nipo sehemu fulani, humuoni.
Mtu anakupigia WhatsApp video call,
Ah ah. Ehe, nataka nikujue uko sehemu gani, uko ofisini kweli?
anakupigia Facebook kule kwenye video,
Mpogola anakupigia, nipo hapa ofisini, kumbe hata hayupo.
hem nione anataka live. Kwa hiyo kukua kwa teknolojia kumesaidia sana.
Ya kabisa, kumesaidia. Tuende mtaani kwa wananchi tena, ambapo mwenzangu Samuel Mpogole amezungumza na wananchi ambao wao wanatumia hii mitandao ya kijamii na namna ambapo wao wanadhibiti mitandao yao.
Digital Leo. Digital Leo.
Naam, nipo na Eliza lakini vile vile nipo na Kamendu, Komba pamoja na Hobokela. Kuhusiana na swala zima la namna ambavyo wao wanatumia mitandao hii ya kijamii, namna wanavyojilinda, tutaweza kupata ufafanuzi wa kina. Nikianza kwako Hobokela, kwa nini unadhani watu wengi siku hizi wanafungua akaunti kama vile TikTok, Instagram, Facebook, Twitter na vitu kama, unadhani ni kwa nini?
Mimi nafikiri ni kwa ajili ya kujitambulisha, kwa maana ya kwamba kufahamika, kupata watu ambao wanaweza wakawa ni wafuasi wao. Unapoweka kitu kule kinakupa fursa ya wewe kuwafikia watu wengi. Inaweza ikawa ni mojawapo ya sababu ya watu wengi kufungua hizo akaunti za mitandao ya kijamii kama ambavyo umeweza kuziainisha hapo.
Kwa upande wako hasa unapenda kutumia mtandao gani?
Kwa upande wangu mimi natumia mitandao mingi kidogo, lakini asilimia kubwa mtandao ambao mimi nimeupa kipaumbele zaidi ni Instagram.
Kwa nini?
Nimeupa muda mwingi Instagram kwa sababu kwangu mimi naona una manufaa na wengi wako kule. Unajua ukitaka pia hata kufanikiwa kibiashara pia kama unafanya ni biashara, Instagram ni uwanda mpana wa kukupa fursa ya kukutana na watu wengi.
Asante Hobokela. Nikija kwako Eliza, unadhani kuna umuhimu wowote wa kuwa na mitandao ya kijamii?
Ndiyo, kwangu mimi binafsi naona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na mitandao ya kijamii. Kwa nini nasema hivi? Wengi kwa nyakati za sasa unakuta wanafanya biashara kwa online. Kwa ukipitia mitandao ya kijamii utakutana na biashara mbalimbali. Mimi mwenyewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanafanya biashara kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa.
Kwa upande wako wewe unatumia hasa mitandao gani kufanya hizo biashara zako?
Facebook na Instagram ndo mitandao pekee ambayo naitumia sana kupromote biashara zangu.
Unaona kuna mafanikio yoyote kufuatia biashara hizo unazozifanya kupitia mitandao hiyo, kwa namna gani?
Mafanikio yapo na ni makubwa. Tangu nimeanza kutumia mitandao ya kijamii kutangaza biashara zangu, nimepata wateja ambao pia wako nje ya mkoa wa Mbeya.
Bwana Komba, kwa upande wako unatumia hasa mitandao ya kijamii ipi?
Mimi natumia Instagram na Facebook ndio ambayo naitumia zaidi.
Kumekuwa kuna wimbi la watu kulalamika kuhakiwa akaunti zao, kuibiwa, kudukuliwa kwa namna moja au nyingine. Kwa upande wako unajilinda vipi?
Unajua kwanza hicho kitendo cha watu kudukua pengine akaunti za watu ni jambo ambalo kwa kiasi fulani linategemea ushirikiano wako mwenyewe, namna ambavyo unatumia mtandao, kwa sababu kwa mtu wa kawaida ambaye pengine mtandao wake hauna watu wengi au hauna kitu kikubwa, ni ngumu sana kudukuliwa, isipokuwa watu wamekuwa na tamaa sana, wanatumiwa linki mbalimbali, wakijiunga huko, mwisho wa siku wanajikuta kumbe amemsaidia mtu kuingia kwenye mtandao wake. Lakini kiuhalisia kusema kwamba swala la mtu anadukuliwa ni namna mwenyewe ambavyo umejiweka. Kwa hiyo mimi nahakikisha vile viungo ambavyo sivifahamu huwa sivifuati ili kuepuka jambo la kudukuliwa, kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi wamelitumia na mara nyingi sasa wamekuwa wakilitumia na kujaribu kufanya utapeli kupitia akaunti yako. Sasa namna ninavyojilinda mimi ni kuhakikisha siwezi kukifuata kiungo ambacho sina uhakika nacho.
Nikirudi kwako Eliza, unatumia mbinu gani au unatumia njia gani kujilinda dhidi ya matapeli hawa mtandaoni, wale ambao wanadukua akaunti?
Kwanza kabisa ni kuwa na password au nywila ambazo ni strong kidogo. Hiyo inasaidia pia kujikinga, lakini yani zile ambazo mtu hawezi kubuni kwa urahisi akazipata.
Unaposema strong kidogo unamaanisha nini?
Kuna wengine unakuta anaweka password mwaka wake wa kuzaliwa, mwingine anaweka tarehe, mwingine anaweka jina. Kwa hiyo inakuwa ni hatari sana. Ni rahisi pia kudukuliwa.
Naam, nirudi kwako Kamendo. Upande wako wewe unatumia bila shaka mitandao ya kijamii.
Sana.
Mitandao gani hasa unapenda kutumia?
Mimi natumia sana Instagram na WhatsApp.
Kwa nini unapenda kutumia mitandao hiyo?
Kwa sasa hivi nakurahisishia kukutana na watu wapya ambao wanaweza wakawa pia ni chanzo cha mapato. Kwa mfano kwa sasa hivi mtandao kama WhatsApp umeboreshwa sana. Una kazi zako ama vitu vyako ambavyo unavifanya kama ni biashara au chochote, ukiweka kwenye status, una uwezo wa kuwaalika watu wengine wakaona, hata ambao sio sehemu ya wale ambao unao kwenye contact zako ama kwenye orodha yako ya watu ambao unafahamiana, na ile inakurahisishia kuwafikishia watu ujumbe kwa urahisi zaidi.
Kwa upande wako wewe unatumia njia gani kudhibiti akaunti zako dhidi ya wale watu ambao wamekuwa wakilalamikiwa mara kadhaa kwenye jamii kuhusiana na kudukua akaunti?
Kwa bahati nzuri pia teknolojia imekuwa kubwa sana. Hata wale ambao wameanzisha mitandao hiyo wameweka vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa ni ulinzi kwenye akaunti yako ya kijamii. Siku hizi kuna security notification, yani kuna kitu inaweza ikakualert kwamba kuna mtu anataka kuingia kwenye akaunti yako. Inakupa taarifa na wewe una uwezo wa kuthibitisha kwamba je, nimridhia aingie au la. Kwa hiyo ni namna gani tu wewe unaufahamu huo mtandao unaoutumia. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana za kujiwekea ulinzi, zaidi ya aina 4 au 5 ambazo unaweza ukajiwekea ulinzi, na mtu yeyote ambaye anajaribu kuingia kwenye akaunti yako yenyewe inakupa alarm, inakutumia ujumbe kwamba bwana, akaunti yako kuna mtu anajaribu kuingia, na inakupa option ya je, unaridhia aingie ama asiingie. Kwa hiyo ni rahisi tu.
Unadhani watu wanauelewa kutosha kuhusiana na namna ambayo hiyo nazungumzia kuhusiana na elimu juu ya watu kuingiliwa kwenye akaunti zao?
Nadhani hilo ndio changamoto kubwa, elimu. Watu wanaanza kutumia mitandao ya kijamii bila kufahamu pia misingi ya hiyo mitandao ya kijamii, lakini pia kufahamu sera za hiyo mitandao ya kijamii. Lakini ukifuatilia zaidi unaweza ukapata hiyo elimu. Lakini pia hiyo mitandao husika ya kijamii siku hizi pia na wao wamelifahamu hilo jambo ambalo limekuwa likifanyika la watu kuibiwa akaunti. Wamekuwa wakitutaarifu kwa kututumia namna mbalimbali ya kuhakikisha akaunti zetu zinakuwa na ulinzi zaidi.
Naam, nirejee kwako Hobokela, kwa upande wako umeshawahi shuhudia mtu akiibiwa akaunti akidukuliwa, au wewe mwenyewe imeshawahi kukutokea tukio la namna hiyo?
Kwangu haijawahi kutokea, lakini nimeshuhudia pia mmoja ya marafiki zangu iliwahi kumkumba hiyo. Na changamoto kubwa kama ambavyo amesema Kamendo ni kuhusiana na swala zima unapotumia mitandao ya kijamii unapaswa kuchagua mtandao gani ambao unaweza ukawa ni nafuu kwako kuutumia. Unajua sasa hivi teknolojia kama ambavyo imetanuka, kwa ni lazima uwe makini sana. Elimu bado ni ndogo ya watu wengi kutumia mitandao ya kijamii, lakini watu tunapaswa kuwa makini sana. Usifanye kitu ambacho hukijui kwenye mtandao wa kijamii. Kuna muda unaweza ukawa umetumiwa linki, hujui linki imetoka wapi, nani amekutumia. Wewe moja kwa moja ukishaona tu unakwenda unaibonyeza ile linki. Kumbe unapobonyeza tu ile linki inakupa moja kwa moja, inampa fursa yule haka anafanya kitendo cha kuidukua ile akaunti yako. Kwa hiyo nafikiri kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii ni mtu mwenyewe ambaye anatumia hiyo mitandao ya kijamii kuwa makini kwanza na kile ambacho anakifanya wakati anatumia hiyo mitandao, lakini pia asifanye jambo ambalo halijui kwenye mtandao wa kijamii. Hata kama utaona kuna ushawishi wa jambo unatakiwa kulifanya, chukua tahadhari kabla ya hatari, wanasema hivyo watu. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari kabla hawajabonyeza ama hawajatumia mitandao ya kijamii ambayo wamekuwa wakiitumia kwa shughuli zao.
Tukiwa tunaelekea mwishoni, unadhani kwamba vijana wengi wanafungua akaunti zaidi ya moja kwenye mtandao mmoja, hii inaweza ikawa ni sahihi?
Sio sahihi hata kidogo, kwa sababu mitandao ya kijamii inatumika kwenye utambulisho.
Kwa nini?
Kwa mfano mimi Hobokela nikafungua akaunti labda tatu za Facebook kwa mfano. Mtu utakapokuwa labda unamwambia nifuatilie kwenye ukurasa wa Facebook unaitwa Hobokela, anaenda anafungua pale, anakutana na akaunti ziko tatu, kwake italeta mkanganyiko kidogo. Kwa ni vizuri mtu akawa na utambulisho wa akaunti moja. Haikatazwi mtu kutumia mitandao ya kijamii, lakini ufungue mitandao ya kijamii kwa maana uwe na akaunti moja, kama ni Instagram ama X ama TikTok ama wapi, uwe na akaunti moja. Nafikiri hii inaweza ikawa pia kwa sababu unajua mitandao ya kijamii pia wapo wengine wanaitumia kuhifadhi taarifa zao, inafuatana na matumizi ya mtu. Kwa hiyo ni lazima watu wawe makini, wasifungue fungue tu akaunti ili mradi tu amejisikia kufungua basi afungue.
Naam, nikija kwako Eliza kumaliza hapo mwishoni, natamani tuweze kufahamu kwa upande wako, bila shaka una watoto.
Ndio ninao.
Unadhani kuna haja ya hao watoto kusimamiwa katika matumizi yao ya mitandao ya kijamii?
Kuna haja kubwa sana kwa sababu tukiwaacha watoto wakatumia mitandao ya kijamii bila kusimamiwa, kutakuwa na hatari kubwa sana, kwa sababu kuna wengine wanatumia mitandao ndivyo sivyo. Mwingine akiingia Facebook, Instagram, kazi yake ni kuangalia maudhui ambayo hayafai. Kwa hiyo kama watoto wasiposimamiwa, wanaweza wakaharibikiwa pia.
Nikija kwako pia Kamendo, kati tukielekea mwishoni mwishoni hapo, unadhani ni nani hasa anapaswa kulaumiwa, kunyoshewa kidole, kuwajibika pale ambapo matukio kama haya ya udukuaji wa akaunti yanapokuwa yanatokea, na nini hasa kifanyike?
Mi nadhani cha kwanza ni mtu yoyote unayetaka kufungua mtandao wa kijamii, kwanza ujue namna ya kujilinda, kwa sababu mitandao ya kijamii siku hizi imekuwa silaha ya kuweza kuharibu picha ya mtu, taswira ya mtu. Kwa mtu anaweza akatumia mtandao wa kijamii kukuchafua, kukufanya vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukifanya unapofungua mtandao wote wa kijamii ama unapokuwa na mtandao wowote wa kijamii, kwanza ni uhakikishe usalama wa taarifa zako kwenye huo mtandao wa kijamii ili yasije yakakukuta mambo mengine baadaye. Unajua, kwa bahati mbaya sana kuto kujua sheria, kwa mfano kwenye nchi yetu ya Tanzania, sio sehemu ambayo unaweza ukajifichia kwamba mimi nilikuwa sijui na usikutwe na hukumu. Kwa hiyo cha kwanza ni wewe mwenyewe kuhakikisha kwanza unaufahamu mtandao wa kijamii ambao unautumia na namna ya kujilinda kwenye huo mtandao wa kijamii.
Aya bwana,
Sawa, hao ndo baadhi ya wananchi wakizungumzia namna ambavyo wao wanaidhibiti mitandao yao ya kijamii.
umewasikia vizuri, lakini Fatna,
Ya, nimewasikia vizuri wakizungumza na uelewa wao. Unajua wananchi kuna baadhi ambao wao wanaelewa jinsi ambavyo na wanakutanaga na hizo nani changamoto za kuhakiwa akaunti, lakini hapo wamezungumzia ni namna nzuri ambao wao wanafanya kudhibiti akaunti zao.
Na nimependa sana hapo Bwana Komba alivyoongea mwishoni kuhusiana na namna ambavyo anatamani serikali iweze kufanya au wajibu wa jamii kwa ujumla katika kudhibiti na kulinda akaunti zao ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Eh, kabisa. Ndio, kabisa.
Swala la kulinda linaanza na wewe, na wewe ndio msimamizi mkuu wa akaunti yako, lakini serikali pia nayo ikiwajibika, ama kwa hakika ama hawa mahaka hawataweza kuingilia akaunti zetu.
Kabisa. Yeah, yeah. Mm, mm. Ya kabisa, usisubirie mtu kwamba ndo awe mdhibiti wa akaunti yako. Wewe mwenyewe ndo udhibiti akaunti yako.
Sawa, tukiwa tunaelekea mwishoni, tukwambie tu msikilizaji, tunafurahi sana kwa namna ambavyo umeendelea kutufuatilia mwanzo mpaka sasa hivi tukiwa tunaelekea mwishoni.
Ndio. Mm.
Tupitie message leo tupitie ngapi? 3, 5, 6, 7, 10.
Ya, meseji ni nyingi sana hapa studio, lakini leo tupitie tu zile chache.
Basi mbili na mimi mbili ili muda wetu uweze kuwa na faida kwa elimu ambayo tunaitoa siku ya leo.
Ehe. Mhm. Kabisa.
Anza wewe.
Mi naitwa Neema kutokea Airport. Mimi nadhibiti mitandao yangu ya kijamii haswa kwa sababu hiyo ndo maisha yangu ya kila siku. Na huyu hapa anasema kwamba yeye mitandao ya kijamii kwa kweli haelewi na au mahaka wakitaka kumuhaki basi watamuhaki tu kwa sababu yeye hana uelewa kabisa wa mitandao ya kijamii.
Nilikuwa nikipitia hapa nimekutana na ujumbe huu umenifurahisha kidogo.
Mhm.
Anasema kaka na dada hapo studio mmenikumbusha mbali sana.
Ndio. Mm.
Kipindi hicho nilikuwa nafungua mtandao wangu wa Facebook na kulikuwa kuna wimbo ambao nilikuwa naupenda sana unaitwa Facebook.
Eh. Mm.
Sijui ameimba nani, mnaweza mkanipigia.
Aha. Ah, Facebook utakuwa Rose Muhando bwana.
Hivi ameimba nani?
Sio Rose Muhando.
Huyu anasema kipindi hicho Facebook DJ Cleo.
Facebook, Facebook, Facebook.
Sijui DJ Cleo, DJ Cleo.
Sio ile Facebook, Facebook, Twitter imekuwa aha.
Facebook I don't want one number. Na wewe kumbe hujui. Nakwambia enzi hizo huu wimbo unaotaja ni wajuzi hapa.
Ah, sio bahati.
Tutakupigia ndugu yetu, tutauangalia. Ni DJ Cleo.
Aha, kumbe ni DJ Cleo.
Unaitwa Facebook DJ Cleo. Ndio tutaondoka na
Ameupata kabisa, sijali kabisa.
tutamalizana nao hapa. Lakini ujumbe wake wa pili huyu hapa anasema nawapata vizuri, nipo maeneo ya Sangambi huku.
Mm,
Tatizo ni network, lakini binafsi napenda sana kutumia mitandao hiyo, japokuwa natamani nije huko mjini nifanye biashara kupitia hiyo mitandao ambayo mnaitangaza.
mm,
Lakini huyu anasema jamani, nafurahi sana namna ambavyo mnatangaza hapo studio, na Mungu awabariki, kipindi hicho kiendelee.
mm. Kabisa, shukran sana. Mm.
Message ni nyingi, muda hautoshi.
Muda hautoshi kwa kweli, muda umetupa mkono, si tumalizie malizie hapa, tuendelee na mambo mengine.
Na tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, kama unavyosema bwana mwenzetu Samuel Ndoni, yeye amefanya mahojiano na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Katoliki hapa mkoani kwetu Mbeya, KUOM, unakifahamu?
Mhm. Ehe. Mhm. Home. Ya, nakifahamu vizuri kabisa.
Kipo pale maeneo fulani hivi. Usije akasema tunawatangazia biashara ndugu yangu.
Yeah.
Ambaye anasoma masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, ngazi ya stashahada.
Mm. Mhm.
Unamfahamu ni nani huyo? Ni Hamza.
Hamza. Ah, Hamza.
Bwana Hamza.
Mambo ya TEHAMA yamelala kichwani.
Ambaye yeye ametoa mbinu ya kufungua akaunti za kijamii na kuzifanya ziendelee kuwa salama bila kudukuliwa, kama ambavyo watu tumeona wamelalamika sana huko juu.
Mm. Ndio. Ah, ya kabisa.
Sasa twende tuweze tukasikie kwa uzuri kabisa mtaalamu huyu akieleza namna ambavyo tunatakiwa tuweze kufanya na tuweze kudhibiti akaunti zetu.
Wakati unataka kutengeneza akaunti yako ya Facebook, Instagram au Twitter, TikTok na vingine vingine, cha kwanza inabidi utambue kwamba unataka kutengeneza akaunti ya social media gani. Hiko ndo cha kwanza. Kwa mfano labda ni Facebook, umeona? Kama Facebook wao, maana kuna aina mbili za application. Kuna zile application ambazo ni yani wamezitoa wao wenyewe na kuna zile wanaitaga side up, yani kwamba hizo hawajazitoa wale wenyewe, kwa hiyo zinakuwa ni rahisi sana kudukuliwa au taarifa zako wewe kufanya kuchukuliwa. Kwa hiyo hakikisha unavyoenda kudownload Facebook, sawa, unavyoenda kudownload Facebook unatumia website yenyewe, unatumia website yenyewe ama unatumia application ambayo inapatikana Google Play Store. Maana Google Play Store hao hawaruhusu zile application za yani za nje au ambazo sio rasmi kutumika kwenye Google Play. Kwa hiyo Google Play inaweza kukusaidia kufanya, Google Play Store inaweza kukusaidia kufanya kudownload hiyo account ambayo ni husika, au unaingia kwenye website ya Facebook unaweza ukaipata hiyo account hiyo nani hiyo application. Alafu cha pili, kuna njia mbili za kuingia kwenye hiyo kutengeneza account yako, yani kuingia kwenye hiyo application. Ukishaingia pale wenyewe watakwambia utajiunga kwa kutumia email yako au namba ya simu yako. Umeona? Kwa hapo kuna njia mbili, unachagua njia moja hapo unajiunga. Baada ya hapo unatakiwa kuweka password. Wakati unajiunga kuna njia, kuna muda utaambiwa uweke password. Sasa pale kwenye kuweka password, ili kuhakikisha kwamba yani mtu mwingine anashindwa kubashiri, yani anashindwa kuotea password yako, inabidi ufanye utaalamu fulani kwamba unapoandika ile password yako, kwa mfano kama Ndoni, umeona N inakuwa kubwa, D inakuwa ndogo, O inakuwa kubwa, N inakuwa ndogo, umeona? Yani unachanganya changanya herufi kubwa na ndogo, alafu then unaweka na namba pamoja na alama, kwa mfano labda alama ya mshangao au ile underscore, sijui nini, vitu kama hivyo. Hiyo inakuwa kidogo mtu inakuwa ni ngumu sana kubashiri. Alafu kingine hapo baada ya hapo sasa utakwambia uthibitisha akaunti yako, utaweka labda na picha yako pale nini, safi, itakuwa ishafunguka. Ili sasa ili uilinde akaunti yako ishinde mtu mwingine kuifungua, kuna kitu tunaita two factor authentication. Umeona? Hiyo inaitwa 2FA, kwamba hii inazuia watu wasiohusika, hata kama mtu akiwa na nani anajua password yako, mtu anashindwa kujua jinsi ya kuingia kuchukua taarifa zako au kuvujisha vitu vyako. Umeona? Inakuwa ni vigumu. Alafu pia kitu kingine, yani hiyo password yako ambayo unaitumia kwenye mtandao wako, yani usishare na mtu, yani usimwambie mtu mwingine ambaye labda unaona kabisa ni kwamba yani maana ukimwambia mtu mwingine anaweza kwenda kumwambia mtu mwingine ikawa hatari zaidi, mtu ikawa akavujisha taarifa zako, vitu vingine. Umeona? Alafu kuna kitu ambacho kwenye hizi application waga kuna vile vitu vya link zile link zile hazifai, kwa sababu huwezi jua hii link imetokea wapi. Waga unakuta mtu anakuambia labda anakutumia message kwenye messenger yako ya Facebook, anakuambia bonyeza link hii labda kupata ofa fulani. Sasa unaweza ukaclick pale, kumbe ni mtu anachukua taarifa zako bila mwenyewe kufanya, bila kujua. Maana pale ushaingia kwenye mfumo wao tayari, yaani mwenyewe umejiingiza kwenye mfumo wao, kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao kufanya kuchukua taarifa zako. Umeona eh? Alafu pia kwenye option zile una yani kwenye option sasa jinsi yani kwenye settings za hiyo application unaweza kuweka kwamba nani aone taarifa zangu, yani unachokiposti nani akione, nani asikione. Umeona, unaweza kumblock mtu, mtu fulani usimblock. Unaweza kumweka mtu fulani aone profile yako, mtu fulani asione profile yako. Au unaweza kuweka mtu yoyote asione profile yako. Umeona eh? Hivyo ndio jinsi ya kuilinda. Alafu pia kuna wanasema kuna ile njia ya kuripoti. Ukiona kama vile kuna account ambayo labda inakuzingua nini au mtu anaingilia mfumo wako, unaweza ukamripoti kutumia nini hizo Facebook account yako unaweza ukamripoti. Yeye kama mtu akitaka kuingia kwenye account yako itamdai tena password. Umeona? Yaani akitaka kuingia tena inabidi apate tena password. Lakini password ya pili utakuwa unajua tena wewe mwenyewe. Kama ni program, yani kama ni application inaweza kumwambia labda scan QR code ile afanye apate. Sasa QR code unayo wewe mwenyewe, kwa hiyo ina maana yeye hayataweza kufanya kuingia kwenye account yako. Kwa vitu kama hivyo.
Sawa, umetoka kumsikiliza mtaalamu huyo kwa masuala ya tehama. Kutengeneza na kusimamia akaunti ya mitandao ya kijamii ni rahisi, lakini kufanya hivyo kwa usahihi. Ehe, sio tu unatengeneza akaunti nyingi nyingi, lakini unafanya vile ambavyo sio kwa usahihi.
Ni hatari.
Kwa kweli ni hatari.
Sawa, sisi tukushukuru sana wewe ambaye Sikiliza huenda kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kuna mwingine kutokana na majukumu ya hapa na pale, basi ametusikiliza mwishoni.
Ndiyo, kabisa.
Tunasema tunakupenda sana.
Kabisa.
Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi pia ya kipindi kingine ambacho kitafuata.
Kipindi kijacho, ndiyo.
Tunakuacha na ule wimbo ambao ndugu yetu yule aliuchagua, alisema wimbo wa Facebook wa DJ Cleo, eh?
Ehe, wa Facebook ya. Ehe, kabisa.
Don't take my number.
Don't take my number ya.
I want
Don't take my number.
I don't wanna we Facebook www.
I wanna tutajua. Tusikilize. Dot I mia sijui nini.
Unajua tulikuwa tunasemaje? www.fundawenda.com, nyumbani kwetu huko bana.
Funda.com. Aha.
Kwa heri. Kumbuka langu jina Samuel Mwanampogole.
Mie ni Fatna Suleimani.
I don't want your number. I don't want your number. Awusohlangana kwi-Facebook. Angithi une-profile. Awusohlangana kwi-Facebook. Angithi uzongi-accepta. Awusohlangana kwi-Facebook. Aw www.ngifunawena.com. Yeah, nangu umntana omuhle, umntana tops. Aw yellow bone.